Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Kujenga na hakuna rais ambaye anaweza kaingia madarakani, ndugu zangu wa Tanzania, tusidanganywe, asiangalie kwanza jamaa zake wa karibu. Ni uongo. Na mtume sisi Waislamu, na nyinyi waandishi kama mpo Waislamu, chukueni na kaulizeni masheikh wote duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi sadaka njema inaanzia kwa watu wako wa karibu. Haiwezekani mimi niwe na mabilioni ya shilingi, mimi ni Mnyakyusa, nitakapokuwa rais hata mimi kwanza ataanza kujenga Mbeya. Na nitakapokuwa rais mimi kama Mnyakyusa kwanza ataanza kuwapa Wanyakyusa wenzangu. Hata Mwalimu alipopata nchi Nyerere aliuangalia kwanza kina Msuguri. Huu ndio kweli. Kina Joseph Sinde Warioba, kina Mzee Butiku, hao wote ni watu wa huko kwake. Aliuangalia kwanza watu wake wa karibu wanaomtii, anaweza akaelekeza jambo wakafanya kwa muda unaotakikana. Tukiangalia tu wafanya biashara wengi, hata Bakhresa ukienda kwenye boti zake wamejaa Wazanzibari wenye asili ya Pemba. Ina maana anaangalia watu wake wa karibu. Hakuna mtu unaweza kupata neema ukaacha watu wako wa karibu. Haya maneno ni ya uongo. Hata tukienda nchi za Kiarabu, serikali zote duniani zinaangalia watu wa karibu na ule mtawala, ndio wanakuwa VIP. Suala kuhusu ugomvi wa Waislamu na Magufuli, Waislamu hatuna ugomvi na Magufuli, niseme wazi, na kama kuna mtu anataka atumie hii kama mtaji kwake ni uongo. Hatuna ugomvi na Magufuli, hatuna ugomvi na Dr. Shein, hatuna ugomvi na Hassan Hussein Mwinyi kama Waislamu. Kwanza nianze la kwanza, katika marais aliyeweza kuwasaidia watu, Rais Magufuli katusaidia Waislamu. Wallahi lazima ili tukubali, ndugu zangu Waislamu, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Magufuli ni Mkatoliki, lakini ametusaidia Waislamu. Tulikuwa hatuna msikiti makao makuu ya Waislamu pale BAKWATA. Magufuli amemwita rais wa Morocco kama sikosei, na alipokuja hapa alimuomba vitu viwili, msikiti wa pale na akamuomba uwanja wa mpira wa Dodoma wa kisasa. Jambo la kwanza Magufuli alimlazimisha yule rais aanze kutujengea msikiti, na mpaka yule rais alimuuliza, wewe ni Muislamu, mbona umekuwa kimbelembele sana kwenye kujenga msikiti? Akamwambia hapana, mimi ni Mkristo. Alishangaa rais kuona Mkristo rais anawapendelea Waislamu wapate nyumba ya ibada. BAKWATA palikuwa pameshindikana, hapana msikiti pale. Leo tuna msikiti wa kisasa, msikiti ambao ni wa pili kwa Afrika Mashariki. Wa kwanza huko Uganda aliojenga Gaddafi, wa pili ni huu. Kwa Afrika nzima ni wa pili, ni wa pili. Wa kwanza huko Morocco, huu ni wa pili. Sasa utatuambiaje kwamba Magufuli hawapendi Waislamu? Mpaka mtu kama Ponda ukafanya kampeni eti kwa kisingizio unatuambia tumchague Tundu Lissu. Kwa lipi? Acha hilo. Waislamu wenzangu na mtakao nitizana mnaoangalia muda huu. Magufuli tulitaka kuvunjiwa msikiti kule Sumbawanga. Waandishi nyinyi ni mashahidi. Magufuli aliwaambia acheni msivunje msikiti. Barabara ndio imeukuta msikiti. Msikiti ukaachwa. Hivi hayo sio mema? Wakati tunafanya mashindano ya Qur'ani, Kishki anafanya pale stadium, alikuja Rais Magufuli amempatia uwanja open space ambao ulikuwa ni uwanja wa wazi, sio eneo la kujenga, uwanja wa wazi. Kampatia Kishki au kakake Kishki mwenye taasisi ile ya Kiislamu Al-Hikma, amesema mwacheni ajenge hospitali bila pingamizi lolote. Sasa ndugu zangu wa Tanzania au Waislamu wenzangu, mtu kama huyu tukapambane naye kwamba tumsaliti kwa kula, tumpige vita fai, tumuone nini? Hatuoni kwamba tutendi haki, tunatenda dhuluma. Hii nchi haiongozwi kwa mfumo hivi ya dhuluma. Toka ameingia Magufuli hajawahi kukamata shehe hata mmoja, hata mhubiri. Mimi nimekuwa Morogoro huko, nimekuwa Mwanza, nimekuwa Bukoba, nimefanya kazi ya Mungu kwa wasa kabisa. Kila ninapofika naomba kibali na hubiri dini. Madam siingii mamlaka ya kiserikali, mimi natangaza dini yangu, sijakamatwa. Sasa vipi sisi tuseme tupambane na Magufuli? Katukosea wapi ili tumhukumu kama Waislamu? Kakosea wapi ili tumhukumu kama Watanzania? Kwa ni maneno ya propaganda tu. Kuhusu Ponda, ndugu yangu, sisi viongozi wa dini tuwe wa kweli mbele ya Mungu na tumuogope Mungu. Mimi sifanyi hapa kampeni watu wamchague Magufuli, watu wanajua kumchagua. Na kila mmoja atajinadi Kwa yale aliyowafanyia Tanzania au atakayowafanyia. Lakini kumbukeni, Ponda Issa Ponda, hata mkitaka kutafuta dokumentari zake zipo kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ndo alikuwa agent wa Profesa Ibrahim Lipumba, kama mnakumbuka. Aliwataka Waislamu wote wamchague Lipumba, na akatuambia Chadema ni chama cha Wakristo. Huyu Ponda, kaka yangu Ponda, simshambulii. Watu wanasema watu wanamshambulia Ponda, simshambulii. Kwa nini wamwambia Alhadi Musa alienda pale akakufuru? Mimi simkatazi kwenda Chadema, ila nachowaonya kwamba viongozi wa dini tuwe makini na wanasiasa, watatuingiza pabaya, tutakuja kujutia maneno yetu. Kaka yangu Ponda alitembea na Ibrahim Lipumba, alimleta msikiti wa Kibla 10, wa msikiti wa Idulisa, alimleta msikiti wa Kichangani, alimleta msikiti wa Mtambani, na Waislamu wote ni mashahidi. Na akawaambia Waislamu, Ponda mchagueni Lipumba kwanza, Muislamu wenzetu; pili, bwana Lipumba ni msomi, ni Fulbright; tatu, ni profesa bingwa wa uchumi duniani, akipata ataijenga nchi. Leo hii Lipumba anagombea urais, mbona mfanyie kampeni tena? Kwa Tundu Lissu kuna nini? Hatuoni kwamba ni siasa za maslahi hizi? Sasa hizi ni siasa za maslahi. Kwa sisi hatuwezi kufuata viongozi wanaotaka kuwavuruga watu kwa maslahi yao machache. Inawezekana kaidiwa cheo, sio Ponda tu, hata wengine waliobaki wanaotembea na wanasiasa kutaka kutuvuruga sisi, ni maslahi yao binafsi. Lakini nataka niseme ukweli wa Mungu. Waislamu kama Waislamu hatuna vita na Magufuli, hatuna chuki na serikali yake. Na toka ameingia Magufuli hajawahi kusulubu Waislamu, hajawahi kumfunga shekhe hata mmoja. Amekuwa msikifu kwa viongozi wa dini. Na kubwa nahitimisha na neno amani. Ndugu zangu, hii nchi ni yetu wote, tusidanganye watu. Mimi nimepata bahati ya kukaa Somalia, na paka nilitekwa na Al-Shabaab na nilikiona cha moto na ninaijua vita. Anayetaka vita, kwa sababu kuna watu wanasema ni bora tuuane hii nchi. Kule Zanzibar kuna watu wanawapelekea maneno ya kuwafanya watu wakatae serikali ili wafe. Hapa hapa bara kuna watu wanasema ni bora tuuane. Lakini niwakumbushe yaliyotokea Kenya. Jaramogi Odinga alikuwa anapambana na serikali ya mzee Uhuru, na kabla ya Uhuru alipambana na serikali ya Mwai Kibaki akitaka kuwa rais. Lakini tunaona waliokufa ni wa Kenya, walikufa zaidi ya watu 2000. Wengine walifuatwa kanisani, ikachomwa kanisa, wakaungua ndani ya kanisa wote, na ndio ilikuwa kaburi lao. Lakini imekwenda ikafikia wakati Bwana Jaramogi aliukosa urais mpaka leo. Bwana Jaramogi Odinga akakubali kuwa waziri mkuu wa muda, mpaka leo ameukosa urais. Wale waliokufa wamekufa, hakuna walichopata. Watu wamebaki mayatima, watoto, wanawake wamebaki wajane, miji imekosa wanaume. Kama mtu alikuwa amezaa mtoto wake anategemea huyu mtoto nimesomesha, watoto wamepoteza maisha. Hivi kweli Tanzania tunataka tufike hali hiyo? Nchi yetu iwe uwanja wa vita?
Usisahau kusubscribe, kulike